Kuanzia leo, acha kuchukia majaribu, yapende majaribu. Acha kuchukia nyakati ngumu, zipende nyakati ngumu. Haleluya! Acha kuchukia nyakati ngumu, zipende nyakati ngumu. Haleluya, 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 haleluya! Acha kuchukia nyakati ngumu, acha kuchukia nyakati za kuishiwa. Ziko kwa makusudi, zikufanye wewe uweze kutosheka hata na vitu vidogo. Haleluya! Unajua ni vigumu kumshukuru Mungu kwa ajili ya muhogo, lakini umepiga siku tatu, huna unga, huna nini, huna chochote, alafu mtu anakuletea muhogo, hutasema asante? Na mara zote ndiyo maana Mungu ametumia mateso ili kuwakamilisha watu wake. Ndiyo maana mpaka leo Mungu anatumia mateso, anatumia mambo magumu ili kuwakamilisha watu wake. Acha kuchukia mambo magumu. Haleluya, haleluya. Hata kama unapitia jaribu, sio Mungu ameamua kukutesa. Anataka kufanya jambo jema sana kupitia hilo unalolipitia. Mungu hatutesi. Mungu sio mtesaji. Kwa hiyo ni kitu gani? Ili ni jibu la pili, kwamba Mungu anawapeleka Israel Misri ili kuwaandaa wawe taifa, kuwaandaa wawe taifa. Halafu sio taifa tu, taifa hodari. Andika hapo, sio taifa tu, taifa hodari lenye nguvu, lenye uwezo katika kila jambo. Sasa unaanza kuelewa. Nakwambia hivi, listen to me. Kama Mungu angewaacha hapo Kanaani wazaliane wenyewe mpaka wawe taifa, usingepata watu hodari, usingepata watu wenye nguvu, usingepata watu wanaochapa kazi kama walivyo leo. Mungu kuwaweka chini ya utumwa ni kuandaa misuli yao, kuandaa stamina yao. Mwangalia hata mfungwa aliyoko gerezani ni mtu wa mlegevu, mtu mlegevu, chakula kidogo, kazi ngumu. Kule ilikuwa mazingira hayo ndio yangetoa watu shujaa, mazingira hayo ndio yangetoa watu wenye nguvu, mazingira hayo ndio yangetoa watu wasioogopa. Wanafanyishwa kazi, wanabeba mpaka matofali ya moto kichwani. Nisikilize, yaani Mungu mazingira pekee ambayo angewaandaa wana wa Israeli liwe taifa lenye nguvu lisiloshindwa na chochote, ni lazima liwe chini ya watu. Na niwaambie kwa sababu gani makanisa mengi yamevurugika. Moja ya sababu ya makanisa mengi kuwa hayana mwelekeo ni wachungaji tepe tepe, yaani hawezi kufanya lolote. Ikifika mwisho wa mwezi anaanza kuzungukia washirika akiomba mafungu ya 10. Mmechelewesha, si ndio? Si hapo, si mmeombwa? Utafikiri mkusanya ushuru. Vipi, naona mwezi umefika. Hata ukifika unakuhusu nini? Kakae kwako kule. Haleluya. Niwaambie, hata katika uchungaji, mchungaji ambaye hawezi kuishi kwa nguvu zake hawezi uchungaji. Ili uwe mchungaji lazima uwe na uwezo wa kuishi kwa nguvu zako. Uwe na uwezo wa kuishi kwa nguvu zako, ndipo utamudu uchungaji. Popote nyayo zenu zitakapokanyaga nimewapa nini?
Hebu sema popote nyayo zenu zitakapokanyaga nimewapa mateka. Sasa watu wametumia hili andiko kwa kuiba na kwa kutapeli watu. Umenisikia? Mtu mwingine mchungaji na washirika wake kaambia hiki kiwanja, na anajua ni cha mtu wa Mungu, ni cha mtu wa, alafu anaenda kwa siri anakizunguka. Bwana umesema popote tutakapokanyaga umetupa mateka. Anaanza kukizunguka usiku kiwanja ili ampe mateka Bwana. Nakiteka mateka, nakiteka mateka. Huna akili. Halafu anaanza kutengeneza mazingira ya mpaka huyu mtu kiwanja afanye nini? Amwachie. Ni uhuni, ni uhuni, ni uhuni. Neno popote mtakapokanyaga haina maana hiyo. Mtakapokanyaga, mtakapokanyaga kwa vita, mtakapokanyaga kupigana na kuwashinda hao watu, nitawapa mateka. Kukanyaga kwa vita, kukanyaga kupambana, sio kukanyaga kwa miguu hivi na kuzunguka. Maana kuna mwingine alienda kule Nigeria akarudi na andiko hilo, popote utakapokanyaga umepewa mateka, akaniletea hapo. Nikamwambia huna akili. Sasa utakanyaga wapi na wapi? Hebu endelea kukanyaga. Utakanyaga mpaka meza za watu na hutapata chochote. Ni magoti, ingia magotini mpaka Mungu afanye jambo. Sio unatembea tembea tu kuzungukia mali za watu. Hakuna kitu hicho, wala hakuna kitu cha kwanza kuwafanya watu waguswe. Bwana aseme nawe, Bwana akuguse. Hanigusi sasa, siguswi. Nashukuru sana, mimi nikiwa mshirika nilikuwa na tungekuwa tunafarakana kila siku. Naambia mchungaji siguswi. Swala la kuguswa sio kama mnatembea barabarani mnagusana hivi. Ni Mungu aseme. Kwa hiyo wewe huwezi kumsemea Mungu guswa, huwezi kumwamuru Mungu sema naye. Maana baba guswa, maana yake anamwagiza Mungu afanye nini? Aseme na wewe. Ana mamlaka ya kumwagiza Mungu. Sasa namwambia sawa, la kwako uniguswe, umesema. Nasubiri kuguswa mpaka nitakapoguswa. Sijaguswa. Misri, kama ulidhani Mungu aliwapeleka kuwatesa, hakupeleka kuwatesa, kujenga misuli, kukomaza mioyo yao, kuwafanya waweze kukabili vitu ambavyo haviwezekani. Umeelewa eh? Kujenga yale mapiramidi yale, yani sikiliza, mnainua hapa mara mbili kwenda juu, jiwe la tani 2.5 linainuliwa, hakuna winchi, linainuliwa, mnapanga magogo, mnaliweka juu ya gogo, wengine wanavuta, wengine wanasukuma. Umenielewa eh? Hakuna jambo mimi nilikuwa nafurahia kama wanawake wakisukuma. Yaani sio visukuma vya leo, visukuma vya leo vimesukumwa sukumwa. Wanawake wakisukuma. Kazi ya kukamua ng'ombe ilikuwa ya baba, ni ya mama. Yaani mama wakisukuma, anakamata ng'ombe hivi mguu wake, anamkamata ng'ombe, anafanya hivi, mama anakwenda naye mpaka atakamuliwa tu. Leo kuku tu babu, ukimpa kuku hamwezi kumchinja. Inanishinda kuku. Sijui mna watu gani? Si kweli mwanangu, mwanawake kila kitu. Yes, sisi ninyi na sisi si kitu kile kile. Mama kukamua kila kitu. Kazi za baba ni heavy. Ukikuta kazi ya baba ni tough, yaani ndiyo ngumu. Sasa umeelewa eh? Maana nabeba kama amekwenda kuchota maji baba, ni yale mandoo makubwa, umeelewa eh? Kama ikitokea ni mbili, Yani madebe makubwa ya lita 40 40, halafu anaweka mti katikati. Anaweka wapi? Begani, amebeba mbili. Gunia ni kitu kidogo tu, yani anabinua tu anaweka hapa. Leo vijana wenu humu ndani, wewe ngoja tuweke mfuko wa simenti pale, uambie vijana atakaye ubeba humu ndani. Yani nampa 200,000. Nikiacha kina nani mafundi, niwatoe tu mafundi, maana mafundi hawa wenyewe simenti wanaibeba, lakini wengine nikiacha na askari wengine kilo 50 tuweke hapo, kaleteni simenti, muwapange vijana wako. Hanyanyui hata kutoka chini kilo 50, mzigo ambao anauzidi kilo. Unajua ni aibu kukushinda mzigo unaouzidi kilo. Una kilo 60 unashindwa mzigo wa kilo 50, ni kashfa. Unatakiwa mzigo unaoanza kukushinda wa kilo mara mbili ya kilo zako. Umeelewa? 50 kilo 100. Hapo sasa ndio naanza kusikia nina nini? Nina kilo. Jamani, kampeni kuanzia leo ya kubadilisha mtazamo juu ya mtoto. Wafundisheni kudeki, wafundisheni kuosha vyombo wakiwa wadogo mpaka miaka 12, 13, 14, 15. Wote kazi zote wanafanya, awe mwanamke au mwanaume, kupika wote wajue kupika. We kitoto cha miaka 7 eti nacho kinajidai kianaume, hakiwezi kutoa vyombo mezani, kipepo kikubwa. Eh? Kwanza kikawaida hivyo vitoto hata mezani, wewe unaponawisha watu unanawisha kitoto cha miaka 6, unakimaliza kichwa chake, vikanawe huko, na chenyewe kinatiriza vimikono vyako, utafikiri kimsukule. Mama, una neno hivi? Mnanisikia hivi? Mnanisikia nyinyi? Utakuja uone litakapokuwa jitu lizima, halitaweza chochote. Hata likisikia unaumwa alisemi chochote. Yaani linakuja nyumbani, hapo nyumbani nyasi zitaota mpaka mlangoni, na lenyewe linatoka tu linaruka umande, linaelekea kwenye shughuli zake. Liko hapo, halitafagia hata kuzunguka mlango. Utashangaa ulishaliua. Na samaki mkuja ngali mbichi, akikauka huwa anafanya mpeche, na akifanya mpeche la pili mifupa twi inakuchoma. Havunjikagi hivi hivi samaki, ukimvunja anapovunjika mfupa ntwi. Ndivyo alivyo litoto ukilikosea, unapojaribu kulikunja linakulipua neno baya, unatwikwa tusi. Watoto, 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 hey, watoto. Kazana na Yoeli ojo nako kabibi Kasalome, kazana kale kanaweza kuosha vyombo kale, na usimpe vifuru. Wamama wengine wa ajabu sana, yeye anaosha vyombo hapa, halafu yeye anampa wewe chombo chako hapa kifuru. Hivi unafikiri hajui kifuru cha nazi? Yaani unamfanya mwehu. Kwa hiyo unamfuta kabisa ya kwamba ye mambo ya vyombo hayamhusu. Mpe na yeye kachombo kake, mnunulie kakuwa anachezea kachombo kabisa, si unampa kifuru. Mngoje nyinyi akili zenu, mtaongopa mpaka lini? Eti hii ndiyo sahani yako. Sahani ni kifuru, mliwahi kukilia? Waongo wakubwa. Hivi mnanielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? Ndio maana hapa ni penyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Binti yuko chuo kikuu, hey, anarudi nyumbani, hawezi kuchukua nguo za mama yake akazifue. Ila mama, naomba na mimi sketi yangu. Yaani kinaomba mama akifanye nini? Akifulie. Na anasema leta tu haraka, najua mmechoka na masomo. Una akili baba, hivi ndio umeongea point hapo, umeongea uozo kabisa. Masomo yanachosha kiasi cha kushindwa kufua. Anachoka kusoma, hachoki kufua. Masomo sio kusomba mawe, masomo sio kusomba kokoto. Masomo anatumia akili, mwili una nguvu zote, lazima kokoto asombe. Mpe mtoto kazi mpaka achoke, jasho limtoke. Mitoto yenu mnaiua, mnaipa kazi ndogo, yani inakuwa yani ni tepe tepe. Ni dhambi ambayo kizazi cha leo kinafanya. Mtoto anatakiwa apewe kazi mpaka pumzi mwishie, ndio anasaidiwa. Hivi mkoje nyinyi? Hivi wangapi wananielewa naongea hivi? Huruma za haki za mtoto zimezidi duniani mpaka kiasi ambacho mtoto yani halifanyi chochote, liko nyumbani linafuliwa nguo, huku liko form 1, mama analitandikia nguo, linamaliza kula vyakula, linaacha vyombo hapo hapo, mama anatoa au mtoto wa kazi anatoa. Unaliua hili litoto livulana na lisichana hili, unatengeneza kibuyu fulani. Mwache kabisa, mwache kabisa. Linalalamika hata kajasho kadogo halijatoka. Anatakiwa mtoto achape kazi, jasho limtoke. Hebu angalia unavyomlea mtoto wako huko nyumbani, jinsi umemfanya tepe tepe. Hata kubeba ndoo ya maji na mabomba, sasa hivi kila mahali mabomba. Tunashukuru kwa ajili ya mabomba, lakini kuna watoto hajawahi kubeba mzigo wa kilo 20 toka azaliwe mpaka atafariki. Kwa hiyo nakwambia mgongo, uti wa mgongo wa huyu mtu ni dhaifu kupita kiasi, very weak spinal cord. Ni dhaifu. Kichwa cha huyu mtoto, huyu binti, yaani ni kama kidonda. Lakini kichwa cha mama aliyelelewa kijijini, anaweka hapa mzigo wa kuni, anaweka hapa ndoo 10, ndoo 10, maana yake anakwenda anarudia, anakwenda anarudia. Safi. Sasa vichwa vya watoto wetu leo, hata akijigonga tu kidogo kinauma, maana ni tepe tepe. Yaani ukimwambia kimbia, linafanya tu hivi alafu linatembea. Lina kama likuku lilokuwa limefungwa, sasa ndio limefunguliwa. Jamani, mitoto yenu. Wewe angalia litoto lako huko nyumbani, tena liita litoto leo. Hatuelewane baba. Angalia, huruma zimezidi. Haya, Mungu akubariki. Haya, niletee basi. Litaleta. Wewe, binti hawezi kuinama dakika 20 kudeki. Yuko na kimopa kwa mbali, halafu anapitisha, anaacha maji yako vile vile. Hawezi kuinama chini, hawezi kukamua. Mpe nguo ikamue, maji hayatatoka, atakuanikia hivyo hivyo huku linatiririka hilo linguo. Kweli si kweli? Ni dhambi ya nani? Ya ninyi wanawake na waume zenu. Mnaua watoto, mnachinja huku mnayaona. Hawataweza maisha hawa watoto, ndio maana hawawezi.
Tatizo hata umu wewe angalia tu kudeki umu hawawezi. Mumeelewa leo kwa nini Mungu amewapeleka Misri? Kwenda kuwaandaa kuwa taifa hodari lenye nguvu, hodari kwa kila hali. Na ndio maana mpaka leo Israeli ni mchapakazi katika mataifa yanayofanya kazi. Israeli chapakazi, maana ndipo akawa trained. Mimi nimelelewa kwenye mateso. Tulikuwa tunapolima, kwa mfano tunalima, tuko wawili, wangapi? Si huwa tunapiga hivi, halafu wamama wanarudi kufukia mbegu, si ndio? Tuko wawili, mpini futi 1.5. Mimi majembe yenu limpini linakaribia kichwa chako. Hili huwezi kuchapa kazi, yani analiinua hivi limpini huko juu tunasema linakula ng'ombe, halafu likishuka chini linakula mbuzi. Maana yake nini? Yani linakaa huko angani dakika 20, halafu linakuja kushuka linakaa dakika 30. Wewe utamaliza eka ngapi? Tukiwa vijana, umenielewa? Eka moja, mpini huko hapa, tukiinama hivi, tukija kuinuka nusu eka, tunakwenda kupiga kande tena zile zenye maganda zinapigwa, halafu unapiga unapiga dakika 15, unakuja kukamata, unainama, unapokuja kuinuka eka imemalizika. Mnawaacha wamama wanafukia mbegu. Eka watu wawili. Au mnataka tukajaribishe? Weka eka, maana wengine watasema mzee anaongea tu. Sikutanii, nafanya mazoezi siku mbili tu. Kufukia nani atafukia mbegu bwana? Mwanaume ni mwanamke. Wao ndio wanakuwa lundo wa 5, 6, 7, lakini kupandula yani kule kuwe sawa, si unaelewa eh? Mta kamspini hapa. Mimi mipini marefu nimekuja kuonea pwani, tulikuwa tunaita haya watu wa pwani ya Kamaloweji, yani wale waliopotea wameacha kacha, waliolowea, au tunasema kabalundumi. We mpi magonjwa kwa nini yasiwagande na malaria na kila kitu? Kwa sababu mwili kadiri unavyofanyia kazi ya kutosha, antibodies, yani immunity inaongezeka. Ndio maana hata ukienda kwa madaktari mpaka sasa, mama ulikuwa unasema kwa wiki masaa mangapi? Kila wiki. Yes. Kwa watu wazima kama mimi hapa, lazima kila wiki ufanye mazoezi dakika 150. Hiyo ni up to date. Sasa utagawa 150 ni masaa 2.5, ni lazima. Na kuna kilomita ambazo lazima utembee. Kwa hiyo mkiniona natembea, jamani, msiwe mnashituka. Ehe. Lakini mama huwa ananiambia mazoezi yako unapohubiri yanatosha, maana huu unacharaza mbio, hayo hayanitoshi. Mazoezi, shughuli ngumu, kazi ngumu, mwili usipoufanyisha unauua. Watoto waingizeni kwenye shughuli za kutosha, na muwe makini sasa hivi. Mnaelewa? Unajua Ulaya imeharibika kupitiliza, na ni shetani anakwenda kuwamaliza, kwa sababu kila kitu sasa ni mashine. Matokeo yake hali ni mbaya, presha ni nyingi, halafu Neurosis ni nyingi, depression ni nyingi. Unajua kazi mtu akifanya hata akili inakaa sawa, hata mawazo yanakaa sawa. Sasa uko tu hilo li dormant. Naomba badilisheni mtindo wa kulea. Hata na vitu vingine vimeingia sasa, muviache. Unatuma mtu kwenda bucha, usiwaambie ba nikatieni, nikatieni, acheni ujinga huo. Si mnakatiwa katiwa siku hizi ya, eh? Mpaka mboga za majani nikatie katie, mpaka makabeji nikatie katie, mpaka nazi nikunie. Yaani nyinyi mna akili kweli? Kanisa vitu vingine tuvikatae. Wewe kanisa unaishi kwa imani, unaishi kwa nini? Hao wa dunia wao wataiba, watafanya kila namna wapate vitu. Sasa wewe mwenzangu na mimi unayeishi kwa imani, hivi hizo hela za kuna katiwa katiwa unazo siku zote, hizo hela za kukuniwa unazo siku zote. Sisi tunaishi kwa imani, na watu wa imani lazima ujifunze kuishi kwa nguvu zako, kuishi kwa nguvu zako, kuishi kwa nguvu zako, kuishi kwa nguvu zako. Mtaji namba moja ni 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 nguvu zako. Nisamehe, huyu mtoto angekuwa mlegevu Shedrack, asingefika hapa alipofika. Hawazijui kazi unazozifanya. Angekuwa mlegevu asingefika hapo alipofika. Angekuwa mlegevu huyu, hata ibada zote asingekuja huyu, kwa kazi anazofanya. Kuna watu hata kazi yako inakufanya uache ibada, haina hata maana. Na wafahamu humu watu kazi walizonazo, wangesema siwezi leo, ningeshawishika hata kusema kweli leo huwezi, lakini ametrain mwili. Naomba hapa, nimeongea sana. Hii ndiyo sababu kubwa sana ya Mungu akaamua wapeleke kule wakaandaliwe kuwa taifa lenye nguvu. Unajua, mtu anayeshughulishwa na mambo mengi haongezeki nguvu tu, hata uwezo wa kufikiri na kucreate, kubuni vitu, kubuni mambo unaongezeka. Kama mtu hafanyi vitu, ule ubunifu utaumbika lini? Israeli mpaka leo ni wabunifu, wamekaa kule katika yale mazingira, ilibidi wabuni namna ya kupunguza makali ya mateso, wakajifunza akili ikapanda juu, wakajifunza pia kukaa katika jamii hiyo ambayo ni ngumu kuliko jamii zote, na watakapofika katika jamii ambayo ni rahisi, iwe rahisi kwao. Wasingetoka kwenye mazingira hayo, wasingeweza kuchukiwa wanakochukiwa dunia nzima kuishi. Lakini Mungu aliwaandaa kijamii, wakaandaliwa kinguvu, wakaandaliwa kimwili, wakaandaliwa. Haleluya! Na ikatoka kule miamba inayopigana, yani vita vikipamba moto zinapigwa mpaka tone la mwisho, alafu ni watu wasiojihurumia, maana kule wanachapwa, wanatandikwa, huku mkono umevunjika mmoja, lakini anaambiwa beba mkono uliobaki. Anabeba tofali huku huku kimkono kinaning'inia, anabeba safi. Na Mungu ameacha kwa miaka 400 wanaandaliwa, lakini pia waandaliwe kuwa taifa, yani waongezeke, wawe watu wengi wa kutosha. Akawabariki, wakazaana, wakawa wengi. Kwa hiyo Israeli wako Misri ili kuandaliwa wawe taifa lenye nguvu, hodari, Linaloweza kuishi, linaloweza kumudu mazingira ya aina yoyote, linaloweza kumudu vita pia. Maana kule wameishi kwa utumwa, wakichapwa, wakitandikwa. Sikiliza, wakaandaliwa kivita, wakaandaliwa kimazingira, wakaandaliwa kimaisha, wakaandaliwa kwa kazi ngumu, wakaandaliwa hata uvumilivu wa kuishi mazingira hatarishi, wakaandaliwa. Maana kumtumikia Mungu sio lele mama. Hawa wanaitwa kumtumikia Mungu sio lele mama. Kama mchungaji, wewe kijana, wengi mnaingia, mnanisikia humo, mmeingia shule imeshindwa, umeikimbia, unasema physics ngumu, halafu umeingia kwenye VETA nako ukasema ngumu sana mambo ya umeme, halafu unakuja kwenye vibarua napo unasema matofali mimi mazito, halafu unasema naona Mungu kaniita. Wewe hujawa mchungaji, rudi kaanze upya kusomba mawe. Mungu hahitaji goigoi, Mungu hahitaji taputapu. Wote walioitwa watumishi lazima uwe chombo cha kazi ngumu, heavy duty vehicle. Mnanisikia wachungaji vijana? Nawaonyesha kidole leo. Wachungaji wanaokimbia makanisa leo ni wengi, yanakimbiwa makanisa. Kule Lindi nikafika nikasikia habari ya wachungaji wanakimbia makanisa. Nikaiangalia ardhi ya rutuba, yani unakata tu unamwagia, unatupa mahindi yanatiririka hivi, alafu jamaa wanakimbia makanisa. Nikasema Mungu wangu, bibi ukiniweka hapa miezi 6 tu nanunua matoroli, nanunua masemitera, nanunua masemitera. Yani kila kitu kinastawi, mbaazi inastawi, nini kinastawi. Jamaa wanakimbia makanisa. Nyie mnaokimbia makanisa halafu mnakwenda kusumbua maaskofu. Nataka leo iwafikie habari njema kutoka kwa Bwana. Sikiliza, nenda kwanza Misri ukajifunze kufanya kazi. Aibu kabisa mchungaji kukimbia kanisa. Kisingizio wito umeisha. Ngoja niwaseme, mnisikilize wachungaji vijana. Wito umeisha. Amekwenda hapo, amefika kwa mwangalizi au kwa askofu. Baba, nina wito. Wito wapi? Pale Muhoro. Pale Muhoro. Haya, anapelekwa pale. Miezi 6, wito umeisha. Ehe. Sasa nisikilize mchungaji, unapokuja kwa kiongozi wito umeisha, lazima kwanza utuonyeshe kazi za wito wa kwanza, kwamba ulifanya mpaka hapa ndipo Mungu amekuitia, sasa umekamilisha ulichoitiwa. Lakini hakuna hata mshirika, wito umeisha. Uliitiwa nini hapo wewe tapeli? Hiyo itafika dunia nzima leo. Amina. Amina. Uliza mote nilimochunga. Paulo alishona mahema. Hata hapa nashukuru mama yuko pale. Mama Msumba wa kwanza kabisa ndio alikuwa mtunza hazina wa kwanza, si ndio? Ni wewe. Hivi ni huyu mama? Huyu. Hela kwa mwezi shilingi ngapi? 700. 700 nyingi. 700, 300 kwa mwezi. Miaka 3 ya kwanza hawakujua nakula wapi. Nilikuwa nalima na mke wangu Iringa mibiki mitari. Mwaka wa kwanza hakuna washirika wa kutoa. Najaza mahindi naleta huku nakula. Mwaka wa pili nalima mibiki mitari, naleta Dar es Salaam, nalima na hasiwezi kushindwa kuishi mimi. Ndio maana huwa nawaambia mimi naweza kuishi bila washirika. Sishindwi maisha mimi na mke wangu yule pale, hatushindwi sisi kuishi. Tuna uwezo wa kuishi sisi. Ndio maana tunaweza kufungua kanisa mahali popote. Tunaweza kufungua makanisa mahali popote, hata jangwani tutalianza kanisa. Sema amina. Kwa hiyo nimeongea na ninyi wazazi muelewe. Nimeongea na wamama tepwa tepwa mumeelewa. Nimeongea na wachungaji. Hali mbaya. Hali mbaya.
Hali mbaya, hali mbaya, hali mbaya. Kwa nini? Uvivu, uzembe, uvivu, uvivu, uvivu. Basi leo ilikuwa hapo tu, si panatosha? Si panatosha? Si panatosha? Si panatosha? Si panatosha? Tutakuja sasa tuangalie kutoka wanavyotoka, wanavyotoka. Leo tumekazia tu wakiwa Misri. Kwa nini? Kwa nini wamepelekwa utumwani? Tutaenda kutoka wanavyotoka. Na uelewe hata wanapofika Kanani, ili waiteke nchi, ili waipewe. Kwani walipewa ya bure? Wanaambiwa hivi, popote nyayo zenu zitakapokanyaga nimewapa nini? Hebu sema, popote nyayo zenu zitakapokanyaga nimewapa mateka. Sasa watu wametumia hili andiko kwa kuiba na kwa kutapeli watu. Umenisikia? Mtu mwingine mchungaji na washirika wake kaambia hiki kiwanja, na anajua ni cha mtu wa Mungu, ni cha mtu wa, alafu anaenda kwa siri anakizunguka. Bwana umesema popote tutakapokanyaga umetupa mateka. Anaanza kukizunguka usiku kiwanja ili ampe mateka Bwana. Nakiteka mateka, nakiteka mateka. Huna akili. Halafu anaanza kutengeneza mazingira ya mpaka huyu mtu kiwanja afanye nini? Amwachie. Ni uhuni, ni uhuni, ni uhuni. Neno popote mtakapokanyaga haina maana hiyo. Mtakapokanyaga, mtakapokanyaga kwa vita, mtakapokanyaga kupigana na kuwashinda hao watu, nitawapa mateka. Kukanyaga kwa vita, kukanyaga kupambana, sio kukanyaga kwa miguu hivi na kuzunguka. Maana kuna mwingine alienda kule Nigeria akarudi na andiko hilo, popote utakapokanyaga umepewa mateka, akaniletea hapo. Nikamwambia huna akili. Sasa utakanyaga wapi na wapi? Hebu endelea kukanyaga. Utakanyaga mpaka meza za watu na hutapata chochote. Ilikuwa ina maana waingie kazini kuyatoa yale makabila, waingie kazini, na kila wangenyanyua nyayo zao kuingia kazini kupigana, Mungu anawatia maadui mikononi mwao. Kila wanaopingia kazini kupigana, Mungu anawatia maadui mikononi mwao, wanateka. Kwa hiyo kukanyaga pale haina maana ya mnavyozunguka vitu vya watu. Muache, muache na nyinyi wahubiri mnaozungukaga vitu vya watu, wezi wakubwa. Leo imekaa vizuri, leo imekaa vizuri. Ingia vitani, pambana mpaka ushindi upatikane. Ingia kazini, pambana. Kama ni kulima, ingia shambani mpaka mavuno yatokee. Sema amina. Kama ni magoti, ingia magotini mpaka Mungu afanye jambo. Sio unatembea tembea tu kuzungukia mali za watu. Hakuna kitu hicho, wala hakuna kitu cha kwanza kuwafanya watu waguswe. Bwana aseme nawe, Bwana akuguse. Hanigusi sasa, siguswi. Nashukuru sana, mimi nikiwa mshirika nilikuwa na wachungaji wenye akili. Tungekuwa tunafarakana kila siku. Naambia mchungaji siguswi. Swala la kuguswa sio kama mnatembea barabarani mnagusana hivi. Ni Mungu aseme.
Kwa hiyo wewe huwezi kumsemea Mungu guswa, huwezi kumwamuru Mungu sema naye. Maana baba guswa, maana yake anamwagiza Mungu afanye nini? Aseme na wewe. Ana mamlaka ya kumwagiza Mungu. Sasa namwambia sawa, la kwako uniguswe, umesema nasubiri kuguswa mpaka nitakapoguswa. Sijaguswa. Hakuna mambo ya kugusishana. We unayegusisha watu, wewe huenda hata na hilo gari ulilonalo uligusisha mtu. Rudisha gari. Haya. Jamani, wangapi wameelewa kwa nini Israeli wameenda Misri? Mungu aliwatesa. Kwa nini wameelewa sasa kwa nini Mungu anaruhusu mambo magumu yatupate? Umeelewa sasa? Nani atafurahia sasa? Wewe mnanyosha tu mikono, muko serious? Yaani ukishinda hapo ukaanza kufurahi, umeshinda. Kila vita utashinda, kila vita utashinda, kila vita utashinda, kila vita utashinda, kila mtihani utashinda, kila mtihani utashinda. Maana Paulo anawaandikia Warumi, furahini katika dhiki. Maana kazi ya dhiki ni kuleta saburi, na saburi na kazi timilifu kuleta uthabiti wa moyo, na uthabiti wa moyo unatengeneza tumaini, na tumaini halitayarishi. Mtu mwenye tumaini hawezi kupoteza mwelekeo. Semeni amina. Muko vizuri leo? Wangapi wako salama? Muko salama wote? Muko salama? Tuanze tufanye kazi. Muko salama? Tufanye kazi. Muko salama? Tufanye kazi. Muko salama? Tumtandike shetani. Lazima apigwe, lazima apigwe. Kwa namna ile ile. Nataka nimalize kwamba mpaka sasa hivi Mungu anataka kuandaa watu wanaoweza kufanya kazi ngumu. Mpaka hivi leo Mungu shauku yake ni kuandaa vyombo vya kazi ngumu. Kazi ya Mungu ni kazi ngumu. Nitawaletea vifo vya mitume wote 12 siku moja, somo hilo. Mwisho wa maisha wa mitume wote kasoro Yohana peke yake. Wengine walikufa katika maeneo ya kimisheni, wakiuawa, wengine kwa kuchomwa mioto, wengine kwa kuchunwa ngozi, wengine kwa kukatwa vichwa, wakiwa katika mataifa mengine wakimtumikia Mungu. Mungu anataka uwe chombo cha kazi ngumu, uwe chombo kisichojihurumia, uwe chombo kisichodekadeka, uwe chombo kinachothubutu. Ndio Mungu anataka vyombo vya namna hiyo, uwe chombo kinachothubutu, kinachoweza kuingia kwenye mazingira hatarishi. Lakini asante kwa Yesu kwa sababu is a calculated risk. Mazingira yanaonekana kuwa hatarishi, lakini ndani ya hiyo hatari uko mkono wa Bwana, ndani ya hiyo hatari uko uweza wa Bwana, ndani ya hiyo hatari kuna kuinuliwa, ndani ya hiyo hatari kuna kubarikiwa, ndani ya hiyo hatari kuna kumwona mtu wa nne. Nataka nikwambie, weza wa Bwana huwezi kuona uko kitandani umejifunika blanketi kila siku. Weza wa Bwana huwezi kuona uko mezani kila siku kuanzia Januari, milo mitatu asubuhi, mchana na jioni, tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Desemba, yani milo mitatu kila siku na viporo juu. Huwezi wewe kufika mbinguni. Ni lazima ifike mahali saa nyingine vyakula vinawekwa pembeni kwa muda wa kutosha, na wakati huo huo mambo mengine yanaendelea, sio yanasimama. Mungu anataka vyombo vya kazi ngumu. Lazima uwe chombo cha kazi ngumu. Hata naambiwa ile wamama huo wanaimba nitakufanya kuwa nyundo. Nini wimbo ule mnaimba? Ehe, wewe u nini? Hebu semeni tena. Imbeni. Ehe. Sasa Mungu, sasa kwa wewe Sasa wewe unakimbia kanisa la watu 20 pale Lindi, hata utamvunja mpanda farasi. Yaani anakimbia njaa, anakimbia njaa. Sasa Mungu atakutumia wewe ni rungu kweli? Yaani anasema wewe ni rungu langu la vita na silaha ya vita wewe. Yaani you are a weapon. Kwamba ni kupitia wewe atavunja mataifa, kupitia wewe atamvunja vunja mpaka mpanda farasi. Maana yake ni wewe utasimama, utaifanya kazi hiyo. Hata kushika kama mkuki akutupe hivi, ni wewe utaondoka, ni wewe utakwenda, ni wewe utasimama, na yeye atakuwa na kutia nguvu, yuko pamoja nawe, na malaika wakishangilia panakuwa kama huachi. Wewe uwe chombo chake na silaha yake. Anataka uwe sasa na wewe uwe mgumu kama nyundo, uwe mgumu kama, yani shetani anatwanga nge, kama ametwanga kwa chuma kinalia ngege, yani uko pale pale hakuna chozi. Anatwanga tena ndi, uko vile vile, yeye mwenyewe anabidi arudi nyuma, uko safi. Analeta jaribu jingine ndi, yani uko salama kabisa. Ndio kwanza unainua mikono yako unamwambia Bwana, natembea na Yesu. Unaanza kuimba nyimbo, Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani? Yani uko safi. Sasa leo na Wakristo ni vilio, kila mmoja jamani, mwenye majaribu mwenzenu napitishwa, shetani amejiinua jamani, nakwambia yani pande zote, nakwambia roho za kunikataa nyingi, nakwambia mwenzenu na roho ya kukataliwa, yani nakwambia nina. Mwambie uwe rungu la Bwana, uwe rungu la Bwana, uwe rungu la Bwana, uwe silaha ya Bwana, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Bwana atatenda makuu kupitia maisha yako, kupitia maisha yako. Hebu inua mikono yako juu.